سيدنا وإمامنا وأسوتنا ومعلمنا وقائد دربنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الذين اتبعوه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. رضي الله تعالى عمن دعا دعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na kutabaruk na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa tunaendelea na Suratul Maida. Leo tutaanza na aya ya 6. Suratul Maida tulisema ni miongoni mwa sura zilizoteremka baada ya hijra ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tulisimama jana katika maelezo yasemayo al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idha ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihin wala muttakhidhi akhdan wa man yakfur bil imani faqad habita 'amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Aya hii tulisema jana ni aya inayoruhusu Muislamu kula kile kitakachochinjwa na Yahud au Nasara. Kristo, Myahudi, endapo atachinja mnyama, Qur'ani imetuhalalishia Waislamu kula mnyama huyo. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, Allah anasema kuanzia leo mmehalalishiwa vilivyokuwa halali. At-tayyibat maana yake ni halali, vile vyenye ladha. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum, na vyakula vya wale ambao waliopewa kitabu, kwa maana alyahudu wan nasara, ni halali kwenu nyinyi. Na tulisema watu wa balagha wanasema hiyo ni atlaqa al-'am wa arada bihi al-khas. Mwenyezi Mungu ametamka taam katika sura ya umum, inakusanya vyakula vyote, lakini alichokikusudia ni khas, Ni kitu maalum, wa huwa dhabaih, na kinachokusudiwa hapa ni vichinjwa, si maifenga. Kwa hiyo taamu alladhina utul kitaba, vyakula kwa maana ya vichinjwa vya wale waliopewa Taurati na Injili, ahlul kitab hao, hillun lakum, ni halali kwenu nyinyi. Na tuliona kwamba hii ndio kaulu ljumhur, kaulu ljumhur, kauli ya wanachuoni wengi kwamba mnyama atakayechinjwa na Myahudi au Mnasara Waislamu wanakula, isipokuwa ikiwa huyo aliyechinja si Myahudi, si Mnasara, ni miongoni mwa wale wanaoabudia masanamu, kwa maana wathaniyun, mnyama huyo hatofaa kuliwa. Lakini kama ni Myahudi, kama ni Mnasara, hakuna ubaya wowote kwa nasi ya Qur'an. Wa ta'amukum hillun lahum, na vyakula vyenu kwa maana vichinjwa vyenu ni halali kwao. Kama mtachinja basi na wao wanaweza wakala hicho kilichochinjwa. Walmuhsanatu min alladhina walmuhsanatu min almu'minat, na mmehalalishiwa kuwaoa wanawake waungwana walio waumini. Walmuhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, na mmehalalishiwa kuwaoa wanawake waungwana wa wale Mayahudi na Manasara waliopita kabla yenu. Muislamu anaruhusiwa kumuoa mwanamke wa Kiyahudi, Muislamu anaruhusiwa kumuoa mwanamke wa Kikristo. Na tulisema haya ndiyo maoni ya wanachuoni wengi, ukimtoa Ata ibn Abi Rabah, yeye anasema hapana, ruhusa hii ilitolewa wakati huo kwa sababu kulikuwa na uchache wa wanawake. Ama leo ruhusa hiyo ya Muislamu kumuoa mwanamke Mkristo au wa Kiyahudi, ruhusa hiyo haipo. Lakini rai ya jumhur wanasema hapana, nasi ya Qur'ani inaendelea kuthibitisha kwamba Muislamu anaweza kumuoa mwanamke wa Kiyahudi au wa Kinasara, lakini kwa sharti idha ataitumuhunna ujurahunna, ikiwa mtawapa hao wake mahari zao. Ujura kwa maana ya muhurahunna, mahari zao. Na hii ni dalili kwamba hakuna ndoa katika Uislamu bila ya mahari. Hata kama mwanamke atasema mimi niolewe bila ya mahari, kuna kitu kinaitwa maharul mithli. Sheria imeweka maharul mithli kwa maana itatolewa mahari ya mwanamke kama huyo katika familia yao. Utaangalia katika familia yao mwanamke kama huyu mahari yake kiasi gani, basi huyo muoaji atatoa maharul mithli, mahari inayofanana na mwanamke kama huyo. Kwa hiyo idha ataitumuhunna ujurahunna, pale mtakapowapa hao wanawake mahari zao, muhsinin, hali ya kuwa nyinyi ni wenye kujitunza kwa ndoa, ghaira musafihin, si wenye kuishi nao na kudhihirisha zinaa, kwa maana pasi na kuishi nao tu bila ya kuwaoa, wala mutakhidhi akhdani, na pasi ya kukaa nao kama vile kinyumba. Neno akhdan maana yake mutakhidhina ashiqatin wa sadiqatin, mukaishi nao kiurafiki na kimapenzi na mahusiano tu bila ya ndoa. Waman yakfur bil iman, na yoyote yule atakayekwenda kinyume na imani, atakayepinga akaacha imani akaufata ukafiri, faqad habita amaluhu, matendo yake yote aliyoyafanya kabla ya kurtadi yatakuwa yamebatilika. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na akhira mtu huyo atakuwa ni katika watu wenye kuangamia. Tulisimama hapo jana. Sheikh anasema thumma amara ta'ala biisbaghi, maelezo haya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha biisbaghi Ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Aya hii ndiyo aya iliyobeba furudhul wudhu. Kisoma katika vitabu vya fiqhi tuna fardhi sita za udhu. Fardhi hizi zimepatikana katika aya hii. Tunajua ya kwanza an-niyya, kunuia. Thani ghaslul wajhi, fardhi ya pili kuosha uso. Athalithu ghaslul yadaini, fardhi ya tatu kuosha mikono miwili ma'al mirfaqain, pamoja na mirfaqi mbili. Arabi' mashu ba'd ar-ra's, fardhi ya nne kupaka sehemu katika kichwa. Alkhamis, fardhi ya tano ghaslu rijlaini ma'al ka'baini, kuosha miguu miwili pamoja na kongo mbili. Asadisu tartib. Sasa hizi fardhi sita zinapatikana katika aya hii. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, idha qumtum ila salah, mnapotaka kuswali. Idha qumtum, aya hapo ukiangalia inasema idha qumtum, mtapotaka kusimama, lakini tafsiri sahihi idha aradtumul qiyama ila sala, mtakapokusudia na kutaka kusimama kuielekea sala, sio mtakaposimama kwa ajili ya sala, mtapotaka kukusudia kuielekea sala. Kwa hiyo katika idha kuna alqasd, na kwenye qasd ndiko kunapopatikana nia. Kwa hiyo katika aya hiyo hiyo hapo tunapata nia ya udhu. Idha qumtum ila salati, mtakaposimama kuielekea sala, kwa maana idha aradtumul qiyama, mtakapotaka kusimama ila salati, kuielekea sala, faghsilu wujuhakum, basi kwanza osheni nyuso zenu, wa aidiakum, na osheni mikono yenu, ila almarafiqi, mpaka kwenye mirfaq. Wanachuoni wamekhilafiana hii kutawadha, kuosha uso, kuosha mikono ni pale mtu anapotaka kuswali, hata kama udhu wake haujatenguka au ukitenguka udhu. Kuna wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu amesema idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum ala al-umum, sawa sawa ulikuwa unao udhu au hauna udhu, unapotaka kusimama kuielekea sala ni lazima utawadha. Lakini baadhi ya ulama wamesema hapo kuna kauli au kuna tamko limeondolewa, kwa maana idha aradtumul qiyama ila salati wa antum muhdathun, mtakapokusudia kusimama kuielekea sala na hali ya kuwa nyinyi mmetengukiwa na udhu, faghsilu wujuhakum, basi osheni nyuso zenu. Kwa hiyo udhu unakuja baada ya kutengukiwa na udhu. Kama udhu unao, umesali adhuhuri na udhu wako ukautunza mpaka alasri, huna sababu ya kutawadha, huna uwajibu huo. Na ukautunza mpaka magharibi, huna uwajibu huo. Kama utatawadha ni tajdid ambayo ni sunna tu, lakini sio kwamba ukisali maana yake umesali ukiwa hauna udhu. Hii ndio maana ya Allah kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, idha qumtum ila salati, mutakapotaka kusimama kuielekea sala, wa antum muhdathun, na hali ya kuwa nyinyi mmetengukiwa udhu, faghsilu wujuhakum, basi osheni nyuso zenu. Kwa hiyo nyuso zinaoshwa, hazipakwi. Wa aidiakum, na osheni mikono yenu miwili, ila almarafiqi, mpaka kwenye mirfaqi. Ila hapo ina maana ya maa, pamoja na mirfaq. Ukisema ila almirfaq, kwa maana mpaka Fasiri kama alivyoifasiri Imamu Shafi'i, ila kwa maana ya maa, maana yake na mirfaqi inaoshwa. Kwa hiyo ila mirfaq maana yake maa mirfaqi, usiishie hapa tu, itakuwa mirfaqi ipo kavu hujaiosha. Ili iwe ila kwa maana ya maa, basi isogee mpaka mirfaqi ivuke, kwa maana ya ila almirfaq ay ma'al marafiq au ma'al marafiq, kwa maana pamoja na mirfaqi. Kwa maana igsilu alwujuha wal aidi, osheni nyuso na mikono, ma'al marafiqi, pamoja na mirfaqi. Wamsahu biruusikum, na pakeni vichwa vyenu. Wamsahu biruusikum, na pakeni vichwa vyenu. Wa arjulakum, na osheni nyuso zenu. Ila alka'bain, mpaka au pamoja na kongo mbili. Pana khilafu kubwa, hasa Mashia wao wanapaka miguu hawaoshi, kwa sababu wanasema aya imekuja ikisema wamsahu biruusikum wa arjulakum, na pakeni vichwa vyenu na miguu yenu, na kimekuja qiraa kingine wa arjuli kwa kisra, ikiwa ni atfu ya wamsahu biruusikum. Sasa kama wa arjuli kwa maana kwamba imeatifiwa katika kupaka kichwa, basi na miguu nayo itapakwa. Lakini ulamau ahli sunna wanasema hiyo ililazimika kuja wamsahu biruusikum kuchunga taratibu lwudhui. Asili ya aya ilikuwa faghsilu wujuhakum wa aydiyakum wa arjulakum wamsahu biruusikum, osheni nyuso zenu na osheni mikono yenu na osheni miguu yenu na pakeni vichwa vyenu. Sasa kama ingelikuwa wamsahu biruusikum imekaa mwisho, ile nguzo na fardhi ya atartibu ingekosekana. Kwa hiyo ikalazimika mashu arrasi ikae kati kabla ya ghasli rijlaini. Kwa hiyo hapo ilikuja ala taratibu, lakini haina maana kwamba miguu inapakwa, miguu inaoshwa. Kwa hiyo Allah anasema wamsahu biruusikum, na pakeni vichwa vyenu, wa arjulakum, na osheni miguu yenu, ila alka'baini, mpaka kwenye kongo mbili. Imamu anasema imsahu ruusakum, pakeni vichwa vyenu, waghsilu arjulakum, na osheni miguu yenu, ila alka'baini, mpaka kwenye kongo mbili, ai kwa maana maahuma, pamoja na hizo kongo mbili. Sasa Imamu Zamakhshari rahimahullah anasema Mwenyezi Mungu aliposema wa arjulakum ila alka'bayn, ile kuleta ghaya ila alka'bayn, anasema wa faidatul majii bil ghaya, na ile faida ya kuja kwa ukomo aliposema ila alka'bayn ni lidafi dhanni man yahsibuha mamsuha. Faida ya kuja ghaya ila alka'bayn lidafi dhanni man yahsibuha, ni kuondoa dhana ya yule anayedhania mamsuha, kwamba miguu miwili inapakwa. Lianna almasha, kwa sababu kupaka la tudrabu lahu ghaya fi sharia, katika sheria ya Kiislamu kupaka hakuwekewi mpaka. Allah hakusema wamsahu biruusikum ila sehemu fulani, kasema ala litlaq wamsahu biruusikum, pakeni vichwa vyenu. Katika kupaka Mwenyezi Mungu hakusema pakeni kuanzia hapa mpaka hapa, lakini maeneo yote ya kuosha kaweka mpaka. Kwenye mkono kaweka mpaka, na kwenye miguu kaweka mipaka. Waghsilu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq. Sawa.
Kwenye kuosha Mwenyezi Mungu aliweka mipaka, waghsilu al-aid, osheni mikono yenu, waghsilu aydiyakum ila al-marafiq wa arjulakum ila al-ka'bayn. Lakini pia imekuja hadithi isemayo wailul lil'aqabi minan nar, wailun lil'aqabi minan nar, kuna adhabu kali ya moto kwa wale wasioosha vizuri visigino vyao. Hadithi hii katika vita vya Al-Muraisi, Mtume sallallahu alayhi wasallam walipokuwa wanarudi usiku, wakaweka kambi pahala fulani qubaila alfajr, yani kabla alfajiri haijaingia, wakaweka kambi, na akamtaka Bilal muadhini wake yeye awasimamie na ahakikishe kwamba anaichunga alfajiri ili isije ikawapita. Bilali naye akapitiwa na usingizi, akistuka Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari jua limeshapanda. Sasa katika ile haraka haraka ya kutawadha ili watu wawahi salati alfajiri, kuna watu wengine visigino vyao vilikuwa havipati maji katika uoshaji. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wailun, adhabu kali itawafikia lilaqabi, kutokana na kutokuosha visigino, minanari, kutokana na moto. Kwa maana hii ni dalili kwamba miguu inaoshwa, na ndiyo maana Mtume akatoa kemeo hapa la wale ambao visigino vyao havitakuwa vimefika maji vizuri. Kama ingelikuwa miguu inapakwa, Mtume asingelisema wailun lilaqabi minan nar. Kwa hiyo hadha alhadithu yaruddu ala alimamia, na hadithi hii inawajibu mashia wa imamia, inawajibu mashia alladhina yaqulun, ambao wanaosema bi anna rijlaini, kwamba miguu miwili fardhuhuma almashu, fardhi yake ni kupaka, la alghasli, siyo kuosha. Wal ayatu sarihatu liannaha jaat bin nasbi, na aya iko wazi imekuja kwa nasbi. Anasema Allah, faghsilu wujuhakum, he ina nasbi, wa arjula wa aydiyakum, ye ina nasbi, wamsahu biruusi na wa arjula. Sasa hii arjula lamu ina nasbi kwa maana ina fatha, ikiwa imeunganishwa kule kwenye mikono na uso, kwa maana uso unaoshwa, mikono inaoshwa na miguu inaoshwa. Ama kupaka, naam, tunakubali miguu inapakwa, lakini ikiwa huyo mtu amevaa hofu mbili. Kwa hiyo madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa hawakatai kupaka miguu, lakini kama wanapaka, maana yake ikiwa mtu amevaa hofu mbili, naam, kwa sababu imeonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam akipaka miguu ikiwa amevaa hofu mbili, lakini nje na hofu mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa miguu anaosha. Sasa tulisema nyuma kwamba aya hii ndiyo tukapata zile fardhi sita za udhu. Kwanza, idha qumtum, idha aradtum, kuna kutaka. Katika kutaka maana kuna qasd, na qasd maana yake ndiyo kukusudia na kuleta nia. Kwa hiyo fardhi ya kwanza ni kule kukusudia na kutaka, na yoyote yule anayetaka jambo fulani lazima kwanza aliletee qasdi, aliletee nia. Lakini jambo la pili, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Hiyo ni fardhi ya pili. Fardhi ya tatu, wa aidiakum, osheni miguu yenu. Fardhi ya nne, wamsahu biruusikum, pakeni vichwa vyenu.
Ya tano, wa arjulakum, na osheni miguu yenu, ila alka'baini, mpaka kwenye kongo mbili. Sasa hizo ni tano. Ile mashi irasi kuingia katikati, maana yake imefidisha utaratibu ambao ndio unaokamilisha fardhi ya sita katika zile fardhi za udhu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa in kuntum junuban, na mkiwa katika hali ya janaba. Wa in kuntum junuban, na mkiwa ni wagonjwa, au ala safari, au mpo safarini, au jaa ahadun minkum min alghaiti, au alikuja mmoja wenu kutoka msalani, au lamastumun nisaa, au muligusana na kushikana na wanawake, falam tajidu maa, na ikawa hamkuyapata maji, fatayammamu sa'idan tayyiba, basi tayammamuni kwa kutumia mchanga uliokuwa tahara. Aya inatupatia hukumu tatu. Hukumu ya kwanza ni hukumu ya udhu, lakini hukumu ya pili ni hukumu ya mtu aliyepatwa na janaba, anatakiwa aoge mwili wote, kutawadha hakutoshelezi. Lakini hukumu ya tatu, ikiwa kuna mgonjwa au mtu yupo safarini au alikuja mtu kutoka msalani au muligusana na wanawake hamkuyapata maji, nini kifanyike? Hukumu ya tatu inayopatikana ni atayammum, kutayammam kwa yule ambaye amekosa maji ya kutawadha au maji ya kukoga, anashtakiwa atayammam. Kwa hiyo Allah anasema wa in kuntum junuba, na ikiwa mmepatwa na janaba, fatatahharu, jitaharisheni. Hii ni dalili kwamba sio mutawadhi. Kama ingelikuwa kutawadha kunatosheleza, Allah angesema fatatawadhu, fatatawadhu, tawadheni, lakini fatatahharu, jitaharisheni. Sasa kujitaharisha huko kunapatikana vipi? Ndio Imamu akasema in kuntum fi halati janaba, mkiwa katika hali ya janaba, fatatahharu, jitaharisheni, bighusli jamii albadan, kwa kuoga au kwa kuosha mwili wote. Wa in kuntum marda au ala safarin, in kuntum marda, na ikiwa nyinyi ni wagonjwa, wayadhurukumul ma'u, na maji mkuyatumia yanawadhuruni, au kuntum musafirina, au mulikuwa wasafiri, walam tajidu lmaa, na ikawa hamkuyapata maji, au jaa ahadun minkum min alghaid, ay ata min makani alburaz, au alikuja mtu kutoka sehemu ya kujisaidia kakidhi haja zake huko, maji amekosa, au lamastumun nisaa, au muligusana na wanawake. Na hapa pana khilafu. Au lamastumun nisaa, lamastumun nisaa, lamasa ni fi'lu musharaka, mmegusana nao, sio mmewagusa. Khilafu iliyo hapa, baadhi ya ulama na fuqaha wanasema mulamasa uliokusudiwa hapa ni kukutana nao kindoa, wakati Imamu Shafi'i yeye hapa amefasiri kumgusa mwanamke, kwa sababu viraa vimekuja viwili, kimekuja kiraa hiki cha musharaka au lamastumun nisa, na kimekuja kiraa kingine ambacho si cha musharaka, lamastumun nisa, mmewagusa wanawake, na kiraa kinafasiri kiraa kingine. Ndiyo maana madhhabi Shafi'i, mtu akimgusa mwanamke min ghairi hail, pasi na kizuizi, udhu umetenguka.
Lakini kwa wale wanaosema hapana, lamastumun nisaa ni musharaka, kupatikane kugusana kati ya mwanamume na mwanamke, na hili halipatikani isipokuwa kwa kukutana kindoa. Kwa hiyo wao wanasema ukimgusa mwanamke udhu unao, lakini kama mtagusana kwa utaratibu huo ndipo udhu utakuwa umetenguka. Kwa ni amrun mukhtalafu fihi, ni jambo ambalo wanachuoni wamekhilafiana. Kwa hiyo Allah anasema au lamastumun nisa, au mmeshikana na wanawake. Imamu yeye kaenda na ule mtazamo wa wale wanaosema au lamastumun nisa, kwa maana kukutana nao, akafasiri ya ma'tumuhunna, mmewaingilia. Falam tajidu maa, na ikawa hamkupata maji ya kukoga. Fatayammamu sa'idan tayyiba, basi tayammamuni mchanga uliokuwa tahara. Tayyiba ni mzuri, lakini uzuri wa hapa kwa maana uliokuwa tahara. Kwa hiyo ikiwa mtu amesafiri au alifikwa na maradhi ambayo yanamnyima fursa ya kutumia maji, kama atatumia maji, hata zingine wanasema kupaka mikono ni humu tu, katika tayammum unapaka humu tu. So Mwenyezi Mungu aliposema asariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma, mwizi mwanamume na mwizi mwanamke mkiwapata wakateni mikono yao, na sehemu inayokatwa ni hii. Lakini madhhabi Shafi'i, Imamu Shafi'i rahimahullah anasema hapana, kupaka katika tayammum mikono ipake mpaka katika mirfaqaini, kwa sababu tayammum ni badal ya udhu. Tayammum imekaa nafasi ya udhu. Kama ilikuwa kutawadha mpaka mikono ifike mirfaqaini, na tayammum naye inatakiwa ifike mpaka katika mirfaqi mbili. Kwa hiyo anasema famsahu biwujuhikum, basi pakeni nyuso zenu, wa aidikum, na mikono yenu, minhu, kutoka katika huo mchanga. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraji, hataki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwajalieni na kuwawekeeni uzito na ugumu katika dini hii. Kwa maana utaratibu huu aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mtu ambaye amepatwa ima na janaba au amegusana na mwanamke au ametoka msalani akayakosa maji, Mwenyezi Mungu kamrahisishia atayamam ili aweze kutekeleza ibada. Sasa haya ni Mwenyezi Mungu kuwatakia waja wake wepesi. Kama ingelikuwa lazima maji yapatikane, maana yake kungelikuwa na dhiki kubwa, uswali mpaka yapatikane maji, kulikuwa na dhiki. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ma yuridu Allahu, hataki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala liyaj'ala alaykum min harajin, kuwawekeeni juu yenu matatizo. Ma yuridu bima faradha alaykum, hataki Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kile alichowajibisha juu yenu, min alwudhui, miongoni mwa udhu, walghusli, na kukoga, watayammumi, na kutayammam. Hataki nini? Tadyiqan alaykum, kuwatieni dhiki. Dini hii imeletwa na misingi yake imewekwa katika kuwepesisha mambo. Mwezi wa Ramadhani tunatakiwa tufunge, lakini mtu akiwa msafiri ale, akiwa mgonjwa ale. Katika sala tunatakiwa kusimama, lakini asiyeweza akae, asiyeweza kukaa alalie ubavu. Alimradi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dini hii kaifanya nyepesi sana. Ad-dinu al-yusr wala al-usr wala yushada ad-dina ahadun illa ghalabahu. Dini hii ni nyepesi na wala si ngumu, na hatoibeba mtu dini hii, hatotia uzito dini hii isipokuwa itamshinda. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ma yuridu Allah, hataki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Isipokuwa yuridu liyutahhirakum, anachokitaka Allah kuwataharisheni na kuwasafisheni. Walakin, isipokuwa yuridu liyutahhirakum, anataka Allah kuwataharisheni, waliyutimma ni'matahu alaykum, na ili apate kuzikamilisha na kuzitimiza neema zake juu yenu, la'allakum tashkurun, ili mupate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aliposema yuridu liyutahhirakum, Sheikh anasema yutahhirakum min adh-dhunub, Allah anataka kuwataharisheni kutokana na madhambi, wa adnasi al-khataya, na uchafu wa makosa, bilwudhui, kwa kutawadha, watayammumi, na kutayamam. Kwa sababu tukiangalia hikma ya kutawadha, kama utataka akili uishirikishe kwenye kutawadha, huwezi kukuta hikma yake. Lakini pia hata katika kutayamam, unataka kuswali, maji hakuna, ukapige vumbi alafu upake uso na mikono miwili, nini hikma yake? Mtu ametoka kazini kuuza samaki wabichi, kujenga majumba ya vumbi, aoshe uso, mikono, apake kichwa, miguu, asali. Wakati huyu mtu katoka na jasho, maana yake akili inasema akaoge. Lakini akiyafanya haya tu, akaosha uso, akaosha mikono, akapaka kichwa, akaosha miguu, inatosha. Nini hikma yake? Ikiwa mtu kutwa mzima hajaoga, katoka kazini, salati al-isha inamkuta njiani, anaingia, yusalu amma yaf'al, Mungu haulizwi kwa alichokifanya. Mbona umeweka udhu, kwa nini tusiwe tunaoga? Ndiyo maana ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema walakin yuridu liyutahhirakum, isipokuwa Allah azza wa jalla anachokitaka kuwataharisheni kutokana na dhambi. Ukifuata utaratibu huu wa udhu, dhambi zako zinafutwa. Wewe umetengukiwa na udhu ukaamua kwenda kuoga, dhambi hazitafutwa kwa sababu utaratibu uliofuata sio uliopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliyutimma ni'matahu alaykum, na ili Allah apate kukamilisha na kutimiza neema zake juu yenu, la'allakum tashkurun, ili mupate kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anaendelea kusema wadhkuru ni'matallahi alaykum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi idh qultum sami'na wa ata'na wattaqullaha inna Allaha alimun bidhati sudur. Kuweka utaratibu wa udhu, kuweka utaratibu wa kukoga, kuweka utaratibu wa kutayamam kwa kukosekana maji, hizi zote ni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wanadamu pekee waliowekewa utaratibu wa kukoga baada ya kukutana na ahali zao. Wanyama wanakutana na ahali zao, lakini hawana utaratibu wa kukoga. Sasa ile sisi wanadamu kuwekewa utaratibu wa kukoga, maana yake ni neema kubwa alizotuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu ndio dini pekee iliyothamini usafi, na ndio maana Allah Azza wa Jalla anasema wadhkuru ni'matallahi alaykum. Imamu anasema alkhitabu lilmu'minin, maelekezo hayo yanaelekezwa kwa waumini. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, na zikumbukeni neema za Allah alizoneemesha juu yenu. Wa ni'matu huna, na neema inayokusudiwa hapa ambayo inayotakiwa ikumbukwe lilislam, ni ile ya kuwapa Uislamu. Kwenye Uislamu kuna udhu, kwenye Uislamu kuna tayammum, kwenye Uislamu kuna kukoga. Hizi ni neema. Uislamu kwa ujumla wake umethamini usafi, usafi wa mwili mpaka usafi wa mavazi mpaka usafi wa pahala. Sasa hizi ni neema. Huwezi ukakuta katika dini zingine Ukielezwa umuhimu wa kukoga, umuhimu wa kufanya udhu kila mtu anapotaka kufanya ibada. Hakuna mtu anaingia naye katika nyumba ya ibada akiwa na janaba lake, anaingia katika nyumba ya ibada akiwa hana udhu, jambo ambalo katika Uislamu halipo. Na ndio maana Allah akasema wadhkuru ni'matallahi alaykum, na zikumbukeni neema za Allah alizoneemesha juu yenu. Wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi, na kumbukeni makubaliano ya Allah ambayo aliyofunga kwenu nyinyi makubaliano hayo. Idh qultum, pale mliposema sami'na wa ata'na, tumesikia amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na tumeitii amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo katika kuifasiri aya hiyo Sheikh anasema alkhitab, maelekezo hayo lilmu'minin, yanawahusu waumini. Wa ni'matu huna, na neno neema hapa, neema hapa katika aya hii, kwa sababu neema ni ambayo wathaqakum bihi, nyinyi mmekubaliana nayo Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ile bai'ati Ridwan na katika ile Aqaba iliyofanyika kule Makka, walikubaliana masahaba na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba watamsikiliza na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hali ngumu na hali nzuri, katika mazingira yenye kufurahisha na mazingira yenye kuhuzunisha. Ndilo ambalo Allah analisema hapo, wattaqullaha, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqullaha, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, alimun bidhati sudur, anayajua yale yaliyo ndani ya vifua. Na as-sudur kwa maana al-qulub, yaliyo ndani ya nyoyo. Vilitajwa vifua kwa sababu ndiyo pahala ambapo nyoyo inapokaa. Wattaqullaha, ittaqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah, hakika Allah alimun, ni mjuzi. Neno alim limekuja katika sigha ya mubalagha, ni mjuzi mno. Lakini kwa Mwenyezi Mungu hatufasiri kwamba Mwenyezi Mungu mjuzi mno. Kwa Mungu hakuna naqais, hakuna upungufu kiasi ambacho ukafasiri anajua mno na anajua kidogo. Kujua kidogo na kujua sana ni katika sifa ya mwanadamu. Neno alim kwa Allah subhanahu wa ta'ala tunalifasiri ni mjuzi tu, usiseme mjuzi mno. Maana kwenye mjuzi mno kuna mjuzi aliyekuwa kidogo, kwa mwenye elimu kubwa kuna mwenye elimu ndogo. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye hilo kwake halipo. Kwa hiyo inna Allaha alimun, hakika Allah ni mjuzi bidhati sudur, fa innahu alimun, kwamba yeye ni mjuzi bikhafaya nufusikum, kwa vile vilivyojificha katika nafsi zenu. Fayujazikum alaiha, atawalipeni juu ya hayo yaliyofichikana katika nafsi zenu. Allah anaendelea kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kunu qawwamina lillah shuhadaa bilqisti, kuweni wenye hali ya juu katika kuwa na msimamo kwa Allah, kuweni na msimamo wa hali ya juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ya kunu qawwamina lillah, kuweni wenye msimamo wa hali ya juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuweni na msimamo katika dini yake, msiwe watu wenye kuyumbayumba. Kwa maana ya aya ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kunu qawwamina lillah, kuweni wenye msimamo wa hali ya juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Shuhadaa bilqisti, kuweni mashahidi wa uadilifu. Unapotoa ushahidi, ushahidi wako uwe ushahidi wa uadilifu, usiwe wa dhulma. Ulichokiona kizungumze kile ulichokiona. Leo kuna watu wana tabia ya kununua mashahidi. Mtu anakwenda kwenye kesi, kashaahidiwa atapewa 200,000, 3, 4, 5, anaununua ushahidi, anakwenda mahakamani kutoa ushahidi wa uongo. Allah azza wa jalla anasema shuhadaa bilqisti, ay kunu shuhadaa bilqisti, kuweni mashahidi wa uadilifu. Kama jambo hulijui, sema hili mimi silijui. Akija mtu kununua, bwana, twende ukanitolee ushahidi, mwambie siko tayari, kwa sababu unataka kuniingiza katika jambo ambalo mimi silifahamu ukweli wake. Kwa shuhadaa bilqisti, kuweni mashahidi wa uadilifu, kwa maana tashhaduna biladli, kuweni wenye kushuhudilia kwa uadilifu, wenye kushuhudilia kwa uadilifu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, na wala isiwachukue bughdha na kuwachukia watu fulani mkaacha kufanya uadilifu. Hii ina maana kwamba unaitwa uende mahakamani kwenda kutoa ushahidi, lakini huyo unayekwenda, fanyeni uadilifu. Na amri imekuja kwa mara nyingine, kwa sababu kufanya uadilifu ni jambo gumu, na ndio maana bado Allah anasisitiza i'dilu, fanyeni uadilifu kwa wale mnaowabughudhi na kuchukiana nao. Huwa aqrabu littaqwa, uadilifu unamsogeza zaidi mtu kwenye ucha Mungu. Al-adlu, kufanya uadilifu, ma'a man tubghidunahum, pamoja na wale mnaowabughudhi na kuwachukia. Aqrabu litaqwakum lillah, jambo hilo linawasogezeni zaidi katika uchamungu wenu kwa Allah. Ukasimama mahakamani, mtu ambaye unachuki naye, ukasimama na ukatoa ushahidi ambao una uadilifu ndani yake, ukamwepusha huyo uliyekuwa na chuki naye na kufungwa na kuhukumiwa. Tendo hili ni la uchamungu mkubwa sana, maana una uwezo wa kumkandamiza pale, lakini ukatoa ushahidi uliokuwa na uadilifu bila ya kuzingatia chuki iliyokuwa kati yako wewe na huyo mtu. Ndio maana Allah akasema i'dilu, kuweni na uadilifu, fanyeni uadilifu. Huwa uadilifu unaoambatana na mtu unayemchukia, aqrabu littaqwa, unasogeza mno kwenye ucha Mungu. Wattaqullah, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Msidhulumiane mahakamani mkafungana. Wattaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala khabirun bima ta'malun, ni mwenye habari kwa yale mnayoyafanya. Leo utachukua pesa, utaenda mahakamani, utatoa ushahidi wa uongo, utanufaika na hiyo pesa uliyopewa, lakini unatakiwa uelewe inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah azza wa jalla ni mwenye habari, ay muttali'u ala a'malikum, anayaona matendo yenu, wa mujazikum alaiha, na ni mwenye kuyalipa juu ya hayo matendo. Imamu Zamakhshari anasema fi hadha tanbihun adhimun, katika maelezo haya wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, kuna angalizo kubwa tu ala anna al-adla, kwamba uadilifu idha kana wajiban ma'al kufari, ikiwa uadilifu umewajibika pamoja na makafiri, yani kafiri bado unatakiwa umfanyie uadilifu. Alladhina hum a'da'u Allah, makafiri ambao ni maadui wa Allah. Famadhannu biwujubihi ma'al mu'minina, unaonaje, unadhaniaje uwajibu wa uadilifu pamoja na waumini? Alladhina ambao hum awliyauhu wa ahibbauhu, ambao ni wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala na ndio wateule wake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anataka kusema kwamba uadilifu ni kitu kikubwa na ni jambo Kama na asiyekuwa Muislamu. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu salihat, Allah amewaahidi wale ambao walioamini na kutenda matendo mema, lahum maghfiratun, wana msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ajrun adhim, na wana malipo makubwa. Wa'ada Allahu alladhina amanu, ay wa'ada Allahu almu'minina, Allah amewaahidi waumini almutiina, walio watiifu, lahum maghfiratun, ni stahiki yao msamaha. Lahum, hiyo lamu ni lamu istihqaq, ni stahiki yao kupata msamaha. Ay lahum fil akhirah, ni stahiki yao akhira maghfira lidhunub, kupata msamaha wa dhambi, wa ajrun adhim, na malipo makubwa hapo yaliyokusudiwa. Shekhe anasema wa huwa aljanna, malipo makubwa ni kuipata pepo. Allahumma ja'alna minhum.
Amen.
Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, wakadhabu biayatina, na wakazikadhibisha aya zetu, ulaika ashabul jahim, hao makazi yao, hao ndio watu wa motoni. Imamu anasema lamma dhakara maala almu'minina almuttaqin, Allah alipotaja mafikio ya waumini wacha Mungu, wa aqibatahum, na hatima yao, dhakara maala alkafirin, Allah afdal. Baada ya hapo ni kutawadha. Mtu akutawadha yupo tahara, eleka vizuri, mtu akutawadha yupo tahara. Lakini wakati mwingine kuna swali, kuchukua udhu chooni na kubalika ikubaliki. Maana kuna watu wanakataa, huwezi ukatawadha chooni, huwezi ukatawadha chooni kwa maana tahara haipatikani au vipi? Ikiwa hadathi akbar, hadathi kubwa inatoka janaba chooni, vipi hadathi ndogo isitoke? Na vizuri. Unajua katika udhu kuna kusoma bismillah. Bismillah ni sunna, sio wajibu. Madamu utawadha kule uitamki, sababu bismillah si wajibu katika udhu, ni sunna. Na maadamu unatawadha huko msalani usiitamke. Kwa hiyo kama vile janaba linavyoondoka kule msalani na ukachukulia udhu huko, udhu nao umekamilika. Umeeleka vizuri? Naam. Sheikh. Naam.
Shekhe, kwa mfano swali langu liko kwenye fi babi taharati lisalati.
Naam.
Kwa mfano mtu anasafiri safari ya masafa marefu na nyenzo anayotumia kusafiria ni ndege, na ndani ya ndege hakuna maji wala mchanga, na wakati wa swala umefika.
Naam. Ndio. Naam.
Sasa atatumia nyenzo ipi kujitaharishia kwa ajili ya swala?
Naam. Ikiwa hakuna maji na hakuna hata mchanga, maana kule chini ya jua huwezi ukapata mchanga. Neno saida kwanza lenyewe lina khilafu. Kuna wanaosema kwamba si lazima mchanga. Said ni kile kilichokuja juu. Kwenye ardhi isiyokuwa na mchanga, ardhi ya mawe, utatumia mawe. Na kuna watu wengine wanasema unaweza ukatayamam hata kutumia ukuta huu. Lengo si vumbi, na huo vumbi linapatikana, ni said. Kwa hiyo wapo wanaosema kwamba ukiwa kwenye ndege na maji hakuna, basi hata pale kwenye siti yako unaweza ukatumia kutayamam. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ikiwa mtu amekosa maji, mazingira aliyokuwa nayo hayana maji na wala hayana, lakini baadaye swala hiyo atakuja kuilipa, sababu ameswali bila ya udhu, kwa kuheshimu muda ameswali hivyo, lakini baadaye swala hiyo atakuja kuilipa. Kwa kama mtu yuko katika mazingira ambayo hakuna maji, hakuna mchanga wa kutayamam, basi ataswali kwa kuchunga muda, lakini swala hiyo atakuja kuilipa pale maji yatakapopatikana.